Kuintroduce watie alafu tuwarushie waonekane Komoro kule.
Mwendo kazi.
Sasa wewe ndio useme wa introduce alafu kisha wasalimie kidogo.
Haya. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hapa tuko Riadha. Leo ndio siku ya Jumatano ya ambao kesho ndio itakuwa ni Hamisi maulidi yetu, na alhamdulillah tumebarikiwa. Kuna delegation ya Wakomoro wamekuja wakiongozwa na kadhi wetu kutoka Komoro Said Abdullah, akiongozwa na naibu wake ambaye ni Sharif Albash na Said Ali. Hawa ni ambao ni baadhi ya wale Wangazija wamekuja hususan kuja kumtembelea Habib Saleh na aila Habib Saleh na kuona maulidi yake Habib Saleh. Na hapa nafikiri mwamjua huyu ni architecture Alwi Ahmad Badawi, ni mtoto wa binamu yangu. Mimi naitwa Shihabuddin Khitami na sasa kujiintroduce, na huyu ni Abu Shuraim ndiye mwenye hizi alati hizi. Sasa tunataka kumpa kadhi wetu kutoka Juzul Qamar aeleze kidogo safari yake kutoka Komoro mpaka kufika hapa Lamu kwa ufupi tu, alafu tampa Albashi azungumze naye. Hii itarushwa kwa TV live.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotupa hii fursa ya kufika hapa Lamu. Si tumetoka Komoro kama mlivyosikia, kuja katika sifati nabii, katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba anaendeshwa, yameasisiwa hapa Lamu na Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalullail. Ni ajulikana sana mtu ambaye ametoka Komoro akaja hapa akasoma akasomesha na takwa, amefanya mambo mengi hapa katika Lamu na katika East Africa. Kwa hivyo watu wote wanakusudia kuja hapa Lamu kuja kutabaruk na maulidi yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wafanye na ziara zake. Kwa hivyo sisi ni tutoka Komoro Ngazija, tumekuja hapa, tuko takriban watu 15 kuja kuhudhuria katika maulidi na ziara, na twafurahi vile tulivyopokewa kuanzia Nairobi, Mombasa mpaka hapa Lamu. Pia twashukuru Rais wa Kenya ambaye kwamba mwezi huu ameondosha ile visa kuingia hapa, mtu anaingia free kama nyumbani, unakata tikiti unaingia, hakuna kusumbuliwa, hakuna kulipa.
Alhamdulillah.
Hizo pia ni katika fadhila za ziara alizozifanya Komoro katika sherehe za uhuru wa Komoro na baraka za Al-Habib Saleh, manake watu wanaingia wanatoka katika hii nchi. Tunashukuru sana.
Assalamu alaikum. Tunashukuru sana kadhi yetu wa Moroni Komoro, maneno amesema yote ndo yetu, tuko pamoja, tumefurahi vile vile. Na hapa Lamu sisi wageni, maana tumekuwa huku karibu miaka 20 hivi, na sisi kuja hapa Lamu kama tuko Moroni, maana Lamu na Moroni hiyo kitu moja, kwa sababu mzee wetu Habib Saleh ametoka Ngazija amekuja hapa, na sisi kija hapa kama tunakuja tutazame ndugu zetu tumechua hapa Lamu. Basi kwa hivyo na mimi haswa nimefurahi sana sana kuja hapa, maana miaka mingi hatujafika huku. Nipata ndugu zangu vile vile kama tutaonana jana au juzi, na siku ya miaka mingi hatujaonana, lakini kija hapa kama juzi ndo tujaonana. Kutoka Nairobi mpaka Mombasa, amekuja airport Mombasa kuja kupotea, ampeka nyumbani kwake ndugu zetu Shabudin. Tumekaa hapa, tumetoka kuja Malindi kwa mzee wetu Ahmed Al-Bajawi mwenye baba. Tumekwenda Mambrui kuzuru wazee wetu Said Hussein Badawi na Sharifu Said Rbid. Tumerudi Malindi, kisha tumekuja Lamu jana. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru. Tunaomba Mungu insha Allah kila mwaka tuje hapa katika Maulid, na vile vile kila mwaka waje kwao Ngazija wazuru Alhabib Abubakar Bismet.
Kama kawaida kila mwaka wanakuja, lakini sisi kwa bahati mbaya na ile mambo ya kwa sasa hatujapata bahati kila mwaka tuje, lakini tunaomba Mungu insha Allah kila mwaka tuje hapa Lamu katika Maulid. Tumefurahi, shukran. Asante.
Jazakallah khair. Jazakallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.